Hakuna mwingine. Ushindi wa leo ni kwa ajili ya rais wa zamani wa Yanga Francis Mponjoli.
Mmepata ushindi mbele ya timu ngumu kama Coastal Union, tena mmefunga magoli 4. Goli. Nini ambacho kilikuwa bora zaidi kwa upande wenu hii leo?
Kwanza tumepata ushindi dhidi ya vibaraka wa Maduduka. Najua Coastal Union kama kuna timu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ni washirika wazuri wa Simba ni Coastal Union. Wala hilo sintoanza kuliweka na kulificha eti kwamba labda ni siri.
Washirika
Washirika wazuri
unamaanisha nini?
yani ma best friend. Huyu ni BFF wa Kolo ulomwona hapa leo. Kuna namna ukimfunga huyu ni kama umemfunga Kolo,
Lakini inategemea umemfunga wapi.
iwe Tanga iwe KMC, huyu mtu akiwa popote huwa ni mbishi mbele ya Yanga. Kwa hiyo ukimfunga unafurahia. Tumemfunga katika nyakati gani? Nyakati ambapo si timu yetu bado mpya, ina wachezaji ambao pale mbele wanahitaji kuelewana zaidi, lakini alhamdulillah kwa muda ambao wamekaa wanaonyesha kwamba mwalimu wetu Manqoba Ng'eche amefanya kazi nzuri kwenye uwanja wa mazoezi, mpaka unaona magoli yanatengenezwa mengi, tunafunga mabao mengi, lakini bado kuna chance nyingi ambazo tuna create. Mechi ya leo kabla tujafunga goli la kwanza tumekosa zaidi ya goli 4-5 ambazo zilikuwa ni clear chance, lakini wachezaji wameendelea kuperform kwenye viwango vya juu. Tumeweza kupata goli la kwanza, la pili, la tatu na tukalipata la nne. So kwa maana hiyo mwalimu amefanya kazi nzuri katika mifumo ile ambayo nilikuwa nawaeleza mara zote. Mwalimu akija kwenye kiwanja kama cha KMC anapoanza na 4-3-3, Yanga anakuwa hatari. Anakuwa hatari sana wide. Unaona alivyokuwa anacheza Zokwane. Ukimwangalia Zokwane na ukimwangalia Simon Msuva, unaona kabisa ni matilio ya Msuva ambayo yamenyooka. Msuva amezaliwa upya. Yaani kama mtu anajua boli vizuri na anamfuatilia Simon Msuva yule aliyekuwa Yanga, anamfuatilia Msuva yule aliyekuwa Aljadida, anamfuatilia Msuva akiwa huko anakocheza sasa hivi. Ukimwangalia Zokwane unamwona ni Msuva mtupu. Quality yake kwenye speed, quality yake kwenye control, quality yake kwenye maamuzi ya kupiga pasi za magoli, hana tamaa ya kuscore. Unamuona akifika eneo la mwisho anapiga pasi ya V ambayo inafika watu wanakosa. Ana create chance nyingi Zokwane. Ni mchezaji ambaye ameingia kwenye timu yetu, ile water player ni water player kweli kweli, sio water player ambayo imeandikwa tu kwenye mitandao. Lakini ukimwacha yeye, ukienda kwa Albert Kangwanda. Ase, Albert Kangwanda ni material A ya mpira wa Ulaya, sio Afrika. Kwenye Afrika kavuka,
Unamkombea mbele ya Coastal Union Godi, umemaliza maneno.
sio kwa Coastal. Ukitaka kumjua mchezaji mzuri usidharau Coast. Coast ni timu nzuri. Mwangalie mchezaji first touch yake, mwangalie mchezaji dribbling yake, mwangalie mchezaji namna ambavyo anafanya skills zake kiwanjani. Albert Kangwanda anafanya skills za dunia ya kwanza. Anacheza kama Bernardo Silva. Hatumii nguvu, ana maarifa makubwa, anapiga pasi kwenye njia, sehemu ya kuachia anaachia, sehemu ambayo anahitaji kukaa na mali anakaa na mali, anapiga pasi sahihi nyingi kiwanjani za kwenda mbele kuliko za kurudi nyuma. Albert Kangwanda anacheza mpira wa daraja la kwanza la Ulaya. Kama wewe unaona Coastal Union na timu ya kawaida, mbona watu wakimwangalia yule Osimhen katika mechi za kawaida na bado hawalizishwi naye? Kwa nini wakimuona Osimhen kwenye mechi za kawaida hawalizishwi? Mbona wakimwangalia yule South Africa yule anaitwa nani yule? Napenda kumsahau kweli yule jina lake wa Simba. Anaitwa nani? Maestro Sumahalwa. Yule Budo. Sio Maema, Makaresco Sukaleso. Huyo ni Budo Mutale aliyechangamka. Sina kwambia. Yaani tunawezekana Budo akana kiwango kikubwa kuliko yeye. Jana anaanguka kitambi kinampeleka chini muda wote, pupu chini. Magoli Simba talofunga jana, nikamkumbe goli la Chama. Hiyo assist unaiposti alibasi. Kwa sababu imepigwa cross, beki kamenya, kipa kacheza ya kwanza, umemrudia Chama, kacheza ya pili, unamrudia Chama. Ni goli kamkumbe kamkumbe. Ukinisikia anasema kamkumbe kamkumbe ukiwa uelewi tafsiri ya kamkumbe kamkumbe, katizame goli la Chama kamkumbe kamkumbe. Nisikilize.
Sijalizika bado, magoli ya Simba mengi kamkumbe. Angalieni sisi tunacheza mpira dakika 90 zinaisha, tunatamani refa aende kwenye FVS akaangalie dakika zimeisha.
Mjiridhishe
Yaani tujiridhishe, kwa sababu hatuna hakika kwamba marefari wanaomaliza mechi zetu ile filimbi ya mwisho ni kweli katika dakika za nyongeza zimetumika zote.
mpaka dakika. Na nimesikia nyie ndio mtasababisha
Mpaka sasa hivi Watanzania, wa Afrika na wapenda mpira duniani kote wameshagundua kwenye hizi mechi mbili tu nani alikuwa anabebwa kwenye ligi kuu miaka yote iliyopita.
bado.
Kama FVS tukisema tuirudishe msimu ulioisha, ikakagua tu magoli. Nisikilize, si wameandika barua wapinzani? Wanakwambia wana mashaka nayo. Je, kile kipepsi alichokuwa anakipiga yule midfield hao walomsajili wanaona ni sawa? Kile kipepsi wanaona ni sawa? Kama wanaona ni sawa, basi tukae nayo, kwa sababu jana niliona FVS ikiwa na changamoto ndani ya Azam TV, na niliwaambia Azam TV na waomba tena, mechi za Simba matukio hayarudiwi kwa uklia na kuwaonyesha watazamaji. FVS inatakiwa imnufaishe refari, itunufaishe na watazamaji. Yaani kama mnavyofanya kwa Namungo, mnafanya vizuri, mnatuonyesha matukio kwa replay na mashabiki wanaona. Basi mnavyoonyesha kwa Namungo, mnavyoonyesha kwa Yanga, mnavyoonyesha kwa Azam, onyesheni na kwa Simba. Kuna uwezekano kile kipepsi adhabu yake isiishie kwenye red card. Kanuni inasema mtu akimpiga mwenzie kipepsi, huo sio tu mchezo wa kiungwana wa red card. Adhabu inatakiwa irudi kwenye masaa 72 iongezeke. Yaani ule bwana adhabu inatakiwa imkute mara hizi. Huyo wa kwanza huyo. Tuachane na Duchu aloruka shagishugi. Maana Duchu hakucheza tu mpira, aliruka shagishugi. Hakuna mpira wa kumrukia mtu utekela tumbo shehe. Lakini waliozoea vya kunyonga yale ndio madhara yake. Hawajui kwamba ligi ya msimu FVS ipo. Wao wanachojua kwamba wako kwenye ligi yao ya kamkumbe kamkumbe. Jamani, mwaka huu ni jicho kwa jicho, ngadu kwa ngadu. Tuko KMC hapa. FVS inaenda mechi na Singida. Maprofessional Singida nawaamini sana, mna mzungu. Msicheze sana na penalty box, wanapiga sana tackle.
Waona furahia.
Mimi na enjoy. Hasa mpaka sasa hivi nani alikuwa anabebwa? Mnavyoona nyie au namna wanavyoona wao kwenye comment. Kamkumbe kamkumbe nyinyi.
Bodi JKT wanakuja na mbio.
Mnapenda kubebwa. JKT leo kafungwa na polisi. JKT.
Na mnakuja kukutana nao.
Nisikilize mimi dada yangu. Timu, umeona hizo timu hizo zikifungwa na polisi kawaida, wakifungwa na Yanga kanunua. Kwa quality tulionayo sisi hatuna hata huo muda mchafu. Sisi tunatamani kucheza na timu hata 4 kwa siku moja. Niwaambie. Yaani sasa hivi Simba walikuwa wanatutamanigi hapa katikati. Waambieni kama wanatutamani sasa hivi. Simba timu ile pale, mgoli wa Max Nzengeli mmeuona, mgoli wa Mudasiri mmeuona, timu haijarudi na niliu. Eh bana, hii mic inaanguka sana. Hii mic kamkumbe nini? Eh?
Kamkumbe kamkumbe.
Eh?
Leo Jumaa ngapi?
Mimi mwenyewe sijui leo Jumaa ngapi.
Leo Alhamisi.
Yaani unaona mavazi ya kanzu ni kwa sababu ya kakaangu Francis Mponjoro.
Poleni sana.
Yaani acha tu imeuma, sababu Francis naweza nikakwambia ni unavyomuona engineer. Sawa, unavyomuona Engineer Hersi na Francis Mponjoli ndio hivyo hivyo, yaani kila kitu anafanana, namna ambavyo anaipenda Yanga, walivyokuwa wanaihudumia Yanga. Huu ulikuwa ni msiba mzito zaidi uliowahi kutukuta wana Yanga katika miaka hivi karibuni. Kwa hiyo unavyoona mavazi yangu, kanzu nyeusi, kofia nyeusi na picha yake iko hapa, ni kumwenzi na kumtakia rehema Mwenyezi Mungu amuongoze katika safari yake ya milele, amfikishe salama pale Kyela, wampumzishe kwenye makazi yake ya milele salama. Sisi wana Yanga tutaendelea kumwombea dua.
Na hatutaacha. Makao makuu pale huwa tunafanyaga dua kwa ajili ya watu ambao wametuondoka. Katika kipindi cha hivi karibuni watu wameondoka watu wawili muhimu sana. Kaka Francis Mponjoli na mzee wetu, mzee nani? Mzee wetu mzee wa Yanga, jina linaanza kunitoka, Mwenyezi Mungu tusamehe. Wapeleke wazee wetu sehemu salama zaidi. Wameitendea sana haki Young Africans. Yaani haswa Mponjoli, ukifikiria namna ambavyo engineer leo alivyokuwa anaongea kwamba kuna signature yake ilikuwa inahitajika kwa ajili ya kukamilisha kumiliki zile mali za Yanga ziwe sehemu salama. Kwa hiyo tunaamini mali za Yanga sasa hivi ziko sehemu salama kwa engineer mwingine ambaye ni Engineer Hersi. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka Engineer Hersi, aendelee kuihudumia Young Africans.